Na kama kawaida ni muda mrefu sana bwana ameadimika kama wale wadaku. Tafadhali wale wadaku tunauona. Mwalimu Witkins, salamu alaikum.
Alaikum salam. Kaka Fred.
Hey, muda yangu bwana mwisho, hebu mapi siri ni gani bwana?
Kazi, kazi. Mimi nafanya kazi. Kwa hivyo nimeadimika kwa sababu ya kazi. Nimekuwa nimetoweka kidogo. Nimekuwa Malindi kwa muda kama wa wiki moja hivi.
Naam.
Lakini nimerudi. Tumefungua shule, tupo shuleni tunasukuma gurudumu la elimu na leo nimefika. Kama ulinikosa nipo.
Aha. Baadhi ya watu wanaoendeleza uchumi wa nchi, kwa hivyo hapo na kuhongera kwa sababu sio rahisi, sio rahisi sana.
Naam.
Yapata vipindi vitatu hivi ujawa nasi bwana, kila wakati napokutafuta kaka, nipo Mombasani. Sasa sijui, naomba tu Mungu bwana, kesho usiniambie nipo ughaibuni huko kidogo.
Naweza nikaenda.
Lolote linaweza kufanyika kwako kweli, lolote linaweza kufanyika.
Lolote. Wajua Kenya yetu hii sasa hivi tunavyozungumza uchumi ni mbaya. Na ukiangalia pia vile vile nadhani tu watu wanajaribu, ukweli mzuri, watu wamefinyika. Huo ndio ukweli. Hata wale watu ambao wanafanya kazi, biashara.
Wanafinyika vipi wakati wewe mwenyewe leo hii hapa Bungoma, kesho utasikia Tanzania, kesho kutwa.
Huyo ni mimi, unajua mimi hata wakifinyika,
Naam.
ile kinapata kidogo, sitaki nikifa afu nyinyi mje kwenye matanga sasa ndio mwanze kunichangia changia, mnafanya matanga yanakuwa ya kufana, miviga inakuwa nzuri, lakini mimi mwenyewe nimeishi kiobela obela. Kwa hivyo haifurahishi.
Bila shaka. Na mwalimu, wiki hii tumekuwa wiki jana, kwa maana hata ya jana hiyo tulisherehekea siku ya Kiswahili, tuseme duniani tu, kwa sababu wengi wafia lugha wapo mataifa tofauti tofauti.
Naam. Naam, naam.
Labda wewe kwa mtazamo wako lugha ya Kiswahili inakuwa ama ndo ipo hapo hapo tu imefupika kama nyumba?
Lugha ya Kiswahili imekuwa sana. Nilikuwa nazungumza na Fibian nadhani jana, yupo Ghana, Accra, katika kongamano naam, katika kongamano la Kiswahili pia vile vile kule Ghana.
Nimemuona mtandaoni bila shaka.
Kwa hivyo iwapo tunaona siku ya kuadhimisha Kiswahili duniani, unaona nchi ambazo zinazungumza Kiingereza kwa mfano, watu wanashabikia sana masuala ya Kiswahili. Nadhani Kiswahili kinakuwa na watu wanalipwa sasa hivi kupitia Kiswahili. Nimekuwa nazungumza na Dalmas nadhani jana pia vile vile. Dalmas amekuwa wasta kwa mzee Wala bin Wala.
Kwake Wala bin Wala, naam.
Naam, na akawa anasema amekuwa maisha pia vile vile nadhani. Akawa anazungumzia, alikuwa anahojiwa kuhusu masuala ya Kiswahili. Akawa anazungumzia kwamba Kiswahili kinalipa. Amezungumza na Wala bin Wala. Na Wala bin Wala mwenyewe anajionea fahari sana. Anasema kwanza yeye anaishi wasta. Unajua ile wasta anasema ni kasri. Na anasema kasri ile amelijenga kwa sababu ya Kiswahili.
Kiswahili, naam.
Na mimi pia kama mwalimu nitasema vitu vingi nimefanya kwa sababu ya Kiswahili. Kwa hivyo Kiswahili ina sehemu yake na nasema kwamba inakuwa na inazidi kuwa. Kwa hivyo tuna kitu cha kujivunia nadhani kufikia sasa. Naam.
Naam, kwa faida tu ya mtazamaji hasa mwanafunzi wetu, natumai umejiandaa kwa kiandishi pamoja na shajara yako kwa ufaafu tu wa kuweza kunakili mawili matatu kwenye kipindi hiki. Leo basi tutazungumzia diwani kama nilivyokujuza na kudokeza awali. Tutazungumzia hadithi ya Daktari Mtazamani, mojawapo ya majina magumu sana.
Daktari Mzamani hajasoma Kenya hata kidogo.
Hadithi yake ya Nipe, si Mkenya yule, bila shaka
Hajasoma Kenya hata kidogo, si Mkenya. Naam. Lakini sasa unaona tumezungumzia swala la Kiswahili. Iwapo Daktari Mzamani si Mkenya, na hata ukiangalia hadithi yenyewe, hata mandhari ametoka kabisa nchini Kenya na amefanya kazi tayari, tunaiona katika diwani Mapambazuko ya Machweo.
zake bila shaka.
Kwa hivyo Kiswahili na sehemu yake.
Na kweli mwalimu, kwa sababu mimi na wewe sote ni waandishi na vitabu vyako vingi huenda havisomi hata hapa nchini Kenya, vipo vinasoma nje ya nchi.
Naam. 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 Na nchi, naam.
Binafsi mimi mwenyewe nimeshuhudia hilo. Nina wateja wangu wawili tokea kule USA wakachukua baadhi ya vitabu vyangu, kwao vinasomwa huko nje hata si hapa, na ni fahari kwa sababu tunakuza lugha ya Kiswahili.
Naam, naam. Ya Kiswahili, naam.
Kwa hivyo mwalimu, labda tukianzia hapa hapo kwenye hadithi ya Nipe Nafasi. Naam, mbona Nipe Nafasi bwana?
Nipe Nafasi ni kazi ambayo sijui daktari alikuwa anafikiria nini, lakini ni moja kati ya kazi ambazo nadhani amechukua mtindo fulani ambao una ubunifu wa hali ya juu, kwa sababu hadithi inapoanza kuna mamake Kazili. Mamake Kazili anaishi peke yake, mwanamke wa asili ya Swaziland ambaye ameolewa nchini Lesotho kwa jamaa fulani anaitwa Moshe. Sasa huyu mwanamke anaitwa Mama Kazili. Kwanza kabisa anayepeana simulizi ni mtoto wake mamake Kazili. Huyu mtu hajapewa jina, anaitwa tu mamake Kazili. Kwa hivyo yule ambaye anasimulia hadithi ni mmoja kati ya wanake huyu mama Kazili. Sasa Mama Kazili nimesema ni mwanamke wa Kiswaziland, lakini ameolewa katika nchi ya Lesotho na ameolewa na jamaa fulani anaitwa Moshe. Huyu Moshe naye haishi Lesotho, anaishi nchini Afrika Kusini, anafanya kazi ya kuchimba migodi. Kwa hivyo kitu cha kwanza kinajitokeza, mama Kazili amekata shauri kwamba atasimama juu chini, ajizatiti ili aweze kusaidia familia yake. Na kwa familia yake hapa tunazungumzia watoto. Kwanza na watoto saba. Watoto saba, babao hapatikani, yupo nchini Afrika Kusini katika migodi. Sasa tukianza hadithi, anafunga safari huyu mwanamke moja kwa moja, anatoka anaenda sehemu fulani. Mbona anatoka nyumbani kwake? Kwa sababu anataka kufa njaa. Wanakufa njaa kwa sababu hamna chakula, hamna pesa. Na nimesema mumewe ambaye ni Moshe anafanya kazi katika migodi nchini Afrika Kusini. Sasa shida ambayo inajitokeza hapa ni nini? Jambo la kwanza, huyu mwanamke hapati usaidizi. Ni mtu ambaye kwanza si mtu wa hii nchi. Ni kama jinsi ambavyo Hiran, nakumbuka kuna wakati nilisikia, sijui kama ni kweli, za hapa kule kwamba Hiran alikuwa anataka kuoa kutoka Ghana. Sijui kama ni kweli.
Ghana gani? Hapa Bungoma mama kuna Ghana nyingine hii labda naijua hii.
Walisema Ghana, sijui kulifanyika nini. Sijui kama alioa Mghana bado, lakini kulikuwa na tetesi kama hizo. Kwa hivyo iwapo hilo swala la Hiran lingetimia, kwa mfano, angekuwa sasa hivi tunavyozungumza shemeji yetu kama yule wifi.
Hivi unajuaje kama labda limetimia hujui?
Niliambiwa yule, unajua kuna vipindi alikuwa anafanya kuhusu kujifunza kwenye YouTube channel ya kwake, niliona alifanya vipindi fulani kuhusu kujifunza sijui lugha gani.
Ndoto za alinacho tu. Ukaona kwamba huyu si Mgana huyu.
Sidhani kama kile ni Kigana. Sasa huyu mwanamke wa Kiswaziland anaishi Lesotho, mumewe naye tena hayupo nchini, hayupo South Africa kule Afrika Kusini, anafanya nini? Anachimba migodi. Sasa kitu ambacho kilijitokeza, na wanaume tafadhali, ukiwa umeoa, hata ukitoka ukienda sehemu fulani, usisahau familia yako. Hauwezi ukampa mke watoto saba kisha uwache wale watoto wewe umeishi kule kwingine. Kulikuwa na tetesi kwanza kwamba ni kama huyu Moshe ameoa mke mwingine kule nchini Afrika Kusini, na alipokuwa anatuma pesa. Tena kitu kingine, ukituma hela mbona usimtumie mkeo moja kwa moja?
Mkeo moja kwa moja.
Kwa sababu inasemekana, msimulizi anasema kwamba alikuwa akituma hela kwa nyanyake. Kwa hivyo nyanyake ni nani? Ni mama ya huyu Moshe. Kwa hivyo anamtumia mamake pesa, na pesa zenyewe anasema kwamba wapatie familia yake. Lakini ilikuwa kwamba huyu nyanyake msimulizi ambaye ni mamake Moshe hakuwa anapatia mkewe ambaye ni mama Kazili hizi pesa. Kwa hivyo ifika kiwango kwamba huyu mwanamke ambaye ni mamake Kazili hana pesa, hawezi mudu familia yake pale, na ndio akafunga safari, akaamua kutoka pale walipokuwa anaishi, akaende kule nyumbani kwao mumewe ambaye ni Moshi, yeye na watoto wake, kwa sababu alisema hapa watakufa njaa. Kwa hivyo akafunga safari. Alikuwa na mtoto mdogo kabisa, mtoto mdogo sijui hawakusema umri, lakini Mkathini, huyu mtoto alikuwa anaitwa Mkathini. Unajua hata majina ambayo yanatumika hapa ni majina ajabu ajabu tu. Mkathini ndio yule mtoto mdogo aliyekuwa amebebwa. Kwa hivyo mko kati ya watoto, na tumai kwamba huyu Kazili anaweza kuwa ni mtoto mwingine, kwa sababu tunasema mama Kazili, pengine Kazili mmoja kati ya wale watoto. Alafu msimulizi pia hajasema ni nani, lakini ni mtoto wake. Sasa alipotoka akafunga safari, watoto wake saba, sita, alafu na huyu mmoja aliyembeba mgongoni, akafunga safari ya kutoka hapo alipokuwa anaishi akielekea mjini Makongeni. Safari ya kutoka kuelekea mjini Makongeni ilikuwa safari ambayo ni ngumu. Kwa sababu gani? Kulikuwa na milima, kisha kuna barafu vile vile, na njia ilikuwa telezi. Na kwanza huyu mwanamke hakuwa na pesa, lakini ilibidi waabiri gari bovu ambalo limechakaa kutoka sehemu alipokuwa anaishi hadi sehemu fulani kwanza, kwa sababu ndio uchukue njia ya kuenda kule Makongeni ulifaa upitie milima fulani, mlima Malote, ambayo ilikuwa ni milima ambayo ni kwanza ni safu ambayo ina theluji na inateleza. Sasa ile safari ilikuwa ni ngumu sana, na huyu mtoto ambaye anaitwa Mkathini hakuweza kustahimili njaa, makali ya safari, na mwishowe akaaga dunia mgongoni kwa huyu mamake Kazili. Kwa hivyo tayari walivyokuwa saba, tunazungumzia watoto sita sasa hivi ambao wamefika sasa kufikia sasa, kwa sababu yule amekufa, ameaga. Na alivyoaga alibebwa hivyo hivyo mgongoni kama maiti hadi wakafika wapi? Kule Makongeni alivyokuwa anaenda. Makongeni pale alipofika alipata jamii ya Moshe, ndugu yake mkuu Moshe, pamoja na wale watu ambao walikuwa pale kwa kina Moshe wakiwa wanaongoja. Kwa hivyo wakawakaribisha. Kulikuwa na hali tofauti, hali ya furaha kwa kuwaona, na hali ya pili, hali ya huzuni Kwa sababu ya huyu mtoto aliyekuwa ameaga.
Huzuni, naam. Ya kifo cha mwanawe.
Ajabu ni kwamba huyu mwanamke alishutumiwa kwa haya masuala ya mtoto wake huyu kuaga, kwa sababu jambo la kwanza alivyoulizwa ni umekuja hapa Makongeni, nani kakupa ruhusa ya kukuja huku?
Kifo.
Kwa hivyo tumeanza kuangalia kitabu, kuna vitu ambavyo viendi sawa. Amekuja, hii ni jamaa yake, hao watoto ni huko ni kwao, lakini anaulizwa naam, lakini hajapokewa.
Anastahili wampokee kwa moyo wote.
Anaulizwa nani kakupatia ruhusa ya kuja? Je, mmeo amekupatia ruhusa? Na pili, anajua umekuja? Akawa amesema la, amejiamulia tu kukuja kwa sababu hata kaa na kuona watoto wakiteseka na kuaga na njaa kuwaua watoto. Lakini sasa katika familia hii nafasi ya mwanamke ni duni sana, ama nafasi mwanamke amefinywa sana katika jamii hii. Kwa hivyo jambo la kwanza, kikao kikawekwa, kikao cha dharura kushughulikia haya masuala ya huyu mtu ambaye wanaona kwamba kwanza ni mtu ambaye si asili ya Kilesotho, na wakatilia shauku sana yeye kuwa mke bora, kwa sababu wakasema kwamba kwanza hana maadili, amechukua tabia ambazo si za huku Lesotho. Moja, hamuheshimu mmewe, na inasemekana vile vile kwamba nafasi yake kama mwanamke hajashabikia sana, anadunisha mmewe, na vile vile anawafunza wale wanawake wengine wa Kilesotho tabia ambazo hazistahili.
Mewe.
Na akatetea kauli yake kwamba yeye si Mswaziland, yeye ni Mlesotho kamili kwa sababu amepata uhalali kupitia nini? Ndoa. Kwa hivyo kuna masuala ya sheria pale, kwa sababu anasema kwamba yeye ni mke halali na kwa sababu ya hiyo yeye ni mwananchi vile vile wa wapi? Wa Lesotho. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, huyu mwanamke alikuwa na tunasema ni mtu ambaye ana msimamo dhabiti. Na kama msimamo dhabiti ni jasiri, kwa sababu aliamua kupigania haki zake. Na akasema kwamba hataogopa mtu yoyote. Hapo alipoweka kikao wakimuuliza masuala mazito, aliajibu. Na kulikuwa na swala vile vile la mmewe Moshe kuwa na mke mwingine. Kulingana na jamii hii, hilo swala liko swala la ajabu sana. Na walikuwa wanashangaa kwa nini huyu mwanamke anapiga kelele, kwa sababu kulingana na jamii hii mume ni jambo la kawaida.
Jambo la kawaida tu.
Nadhani hata kwenu unasikia wewe pia nilisikia una
Sio kwetu, ni maeneo ya kwetu huku.
nilisikia
Nafikiri masuala haya kuwa na wake wawili, kuwa na wake wawili watatu, almradi basi wewe
una wangapi? Una wangapi wewe? Wewe una wangapi?
una hela. Mimi na mmoja bwana. Unataka kuniongezea?
Lakini anayejulikana mmoja, sivyo?
Mmoja anayejulikana huyo huyo tu mmoja.
Alafu una mpango mwingine wa ku
Basi sasa wale wasiojulikana basi wake wangu wale marafiki tu wa kawaida tu kama wewe.
jamani. Marafiki.
Ndio.
Wewe na Bili wajua hamwezi aminika. Wewe na Bili hamwezi.
Na mtazamaji, kwa hivyo ukiachia umbali utani wa mwalimu Witkins au BW kama tulivyomzoea hapo hapo kwenye Upeuni. Kwa hivyo ni kipindi cha Dawati la Lugha. Bila shaka ni sehemu ya pili, tunaangazia fasihi na hasa uchambuzi wa diwani ya hadithi fupi ya Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Kisa ni chake Daktari Mtazamani, hadithi ya Nipe Nafasi. Na kama kawaida basi tuna hasa kwa manufaa ya mwanafunzi, basi tunakupa ule mtiririko wa hadithi. Kwa hiyo kama kawaida ni vizuri kuweza kutambua mtiririko wa hadithi. Hadithi hii je, inaashiria vipi toka mwanzo mpaka mwisho? Ni kipi unachokijua? Hata wa mwisho saa 7 za usiku, basi unaweza kuielezea kwa kina hii hadithi ya Nipe Nafasi.
Naam.
Na mwalimu,
Sasa kesi inafanywa na watu wameketi, wale wazee waume, kisha wanawake wameketi chini kwenye sakafu, wanazungumzia huyu mwanamke mamake Kazili. Na mamake Kazili akaonyesha kwamba ni mtukutu, ana utundu fulani, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ni jasiri. Unajua siku zote watu ambao wanapigania haki zao watu huwa wanaona kama watu wabaya. Kwa mfano nikisimama leo hii niseme, niambie polisi, wewe utanitisha, najua sheria zangu. Watu watasema mimi ni mtukutu, lakini si ukweli.
una kiburi, mtundu kweli.
Mimi nataka tu kupigania haki zangu. Kwa hivyo ikaonekana kwamba yeye hawathamini watu, hana heshima, nafasi yake vile vile pia amevuruga watu pale kabisa, na ni kama anaonyesha wanawake wengine njia ambazo hazifai. Lakini yeye alishikilia kauli yake. Kwa hivyo ilifika sehemu fulani ikaona kwamba hawaelewani, na msimulizi anasema wakati huu wote haya masuala yakijitokeza, kulikuwa na harufu nzuri ya chakula ambacho kilikuwa nakumbuka watu hawajakula muda mrefu. Kwa hivyo matumbo yakaanza kuzungumza naye kana kwamba yanataka aanze tu kubugia chakula kile ambacho kilikuwa kinapikwa.
Kuamitia hiyo harufu hiyo.
Lakini sasa mwisho chakula kikaletwa, wakaanza kula, lakini hawangefurahia chakula kwa sababu ile sehemu walivyokuwa wameketi hali haikuwa nzuri sana. Kulikuwa tayari na masuala ya majibizano na vitu vingi. Kwa hivyo hawakuwa na ile tunasema kwamba Wana naam, haikuwepo kabisa, lakini ikabidi wale kwa sababu mwisho wa siku wamekuwa njaa, na njaa imefanya kuna mmoja tayari ameaga kwa sababu ya nini?
Hamu ya kula njaa bwana.
Ya njaa.
Njaa, naam.
Sasa hawa wanaume waliona kwamba kesi inakuwa mbaya, wakaamua kutoka kwenda kwenye sehemu ambayo inaitwa Kraal. Kraal nadhani ni kitu kutoka kule Afrika Kusini, kwa sababu ukiangalia hata mwendelezo wake Kraal ilivyoandikwa, na wanasema kwenye mabano walisema Kraal ni sehemu maalum ambapo maamuzi yalikuwa yanafanywa na wazee, na ilikuwa inasemekana kwamba maamuzi, naam, na inasemekana kwamba maamuzi ya Kraal yalikuwa ni mwisho, kwamba Kraal watu wakiketi pale wakafanya maamuzi hamna kubadilisha, yale maamuzi yale yalikuwa yanasalia hivyo hivyo yalivyo.
Kama baraza tu, kama baraza hilo.
Kwa hivyo wazee wakatoka, na inasemekana katika jamii hii wazee wangeenda kwenye kraal ulifaa ushikwe na uoga, kwa sababu pale maamuzi ambayo alikuwa anafanya ni mazito na hamna kubadilisha. Lakini msimulizi anasema yeye alijua mamake hatakubali hayo maamuzi. Anajua tayari mamake msumbufu, alijua tu kwenye roho yake, alijua ndio wameenda kwenye kraal, lakini mamake bado angesumbua tu. Sasa baadaye nasikia kwamba kraal pia vile vile ni sehemu ambayo kulikuwa na zizi la ng'ombe. Kwa hivyo ng'ombe wale walivyokuwa wanaingia kwenye zizi na kraal naye inafanya nini? Wanajumuika wale wazee kwenye kraal. Kwa hivyo wakaamua kufanya kesi hii na wafanye maamuzi. Wakarudi. Walivyorudi na maamuzi yao, wakasema kwamba maamuzi yao kama wazee kwenye kraal ni kwamba jambo la kwanza watarudi kesho. Wamekubali kwamba watoto wale wakae pale wiki kama 2-3 ili hali ya anga itulie na vile vile wawe sawa. Lakini wanavyobaki, huyu mamake Kazili na huyu mtoto mdogo aliaga, wanarudi kesho kule walikotoka kumzika huyu mtoto. Lakini wanasema kwamba ataubeba maiti jinsi alivyokuja nayo kwenye mgongo, ataubeba hivyo hivyo, warudi wapi?
Mwili. Mwili.
Kule walikotoka, wazike. Hiyo ndio ilikuwa maamuzi ya kraal. Kama kawaida alivyokisia msimulizi, mamake akasumbua kama kawaida. Akasema ndio maamuzi yenu ni ya mwisho, lakini mimi pia vile vile ni maamuzi yangu na sehemu yangu na nafasi yangu. Akasema kwamba yeye anataka nafasi ya kupigania haki zake, haki ya kutafuta kazi, kumudu familia yake na kuhakikisha kwamba watoto wake wanapata maisha mazuri, na vile vile aweze kuwapatia chakula hawa watoto na aishi maisha kama watu wengine. Na akasema kwamba jamii hii inakandamiza wanawake na wanachukua kwamba wanawake hawana sehemu fulani katika maisha. Na ukiangalia wale wazee wako wanauliza kwamba huyu mwanamke hajasoma Biblia, huyu hajui nafasi ya mwanamke na Biblia inasema vipi kuhusu wanawake. Na sijui kwa nini watu huwa wanapenda kwenda kwenye Biblia sana. Kitu ambacho kina mimi unajua niliona mlevi fulani akisema hata Biblia imesema kunywa pombe kidogo. Lakini kitu ambacho kina almradi kitu kinamsaidia mtu, kitu kinakuja sehemu yake. Yeye mara nyingi hata katika katiba ni hivyo hivyo tu, kwamba sheria zile ambazo zinarudi sehemu fulani ama zinarudia watu fulani, wanapenda kunukuu sana hiyo sehemu, lakini sehemu ambayo inawakashifu hawapendi. Kwa hivyo hawa jamaa wote wanasema Biblia imesema mwanamke amheshimu mwanamume, lakini Biblia haijasema kwamba mwanamke vile vile akandamizwe.
Bila shaka.
Na ndio mamake Kazili alikuwa anasema kwamba ndio nimeelewa Biblia, lakini mwanamke pia vile vile anahitaji nafasi yake na achukuliwe kama mtu mwingine. Hawa watu wakaona bado huyu mtu ni mbishi na anafundisha hawa wanawake wa Belo. Ile jamii inaitwa Belo. Kwa hivyo wanasema kwamba jamii ya Belo imeanza kuingizwa fitina na huyu mwanamke. Lakini ajabu ni kwamba hawa wanawake ni watu wa ajabu sana. Kulikuwa na kama sehemu mbili za wanawake pale. Kuna wale wanawake ambao wako katika umri wa kadri ambao walikuwa wanasema kwamba huyu mwanamke anasema ukweli. Kwa hivyo walikuwa wanamuunga mkono. Na wale wanawake ambao ni ajuza wameenda kiumri kidogo, walikuwa wanaona kwamba nafasi ama sehemu aliyochukua ama mwelekeo aliyochukua huyu mamake Kazili haifai.
Haifai.
Kwa hivyo anajaribu kutetea wanawake. Huyu mtu mwanamke bado anasema kwamba huyu anachukua njia ambayo haifai. Na haya masuala yote ambayo anazungumzia bado yanaathiri hawa wanawake.
Wanawake wenyewe,
Sasa unaona kuna ile swala la mwanamke ni adui ya mwanamke, kwa sababu wewe utatetewa vipi alafu bado wewe huoni mtu anakutetea ni amefanya makosa?
mwanamke mwenzie.
Na vitu ambavyo anazungumzia wewe unapitia ukandamizaji na unyanyasaji, lakini unajaribu kusaidiwa, unaona naam ni kinaya pale.
Kinaya hicho.
Kwa hivyo hata ushasaidia mwanafunzi pale kwamba ni kinaya kwa wale wanawake kusema kwamba ama kumsuta huyu mamake Kazili licha kwamba yeye alikuwa anawatetea hawa wanawake.
Mwanamke mwenzie.
Kwa hivyo ni kinyume cha matarajio. Tunaelewana sasa?
Bila shaka.
Sasa walivyomaliza pale wakatoka, na kesho yake asubuhi wakatoka, yeye pamoja na wale watu wengine wakaenda kuzika. Lakini inasemekana kwamba mamake Kazili alitafuta nafasi na mwishowe akatafuta taaluma, akawa mwalimu wa shule ya msingi, akaendelea kufundisha, akahakikisha anaishi vizuri na akawasaidia wale watoto wake waliosalia.
Kwa hivyo hadithi hii inaisha pale kwa Nipe Nafasi. Baada ya masuala yote ambayo alimzunguka mhusika mkuu ambaye ni mamake Kazili na familia yake, mwisho wa siku tunasema kwamba ujasiri wake na yeye kushikilia msimamo dhabiti ukamfanya sasa yeye mwishowe akaibuka kama mwanamke ambaye ni bomba, na vile vile mwisho wa siku aliisaidia familia yake na akapata taaluma. Na tunaona nafasi sasa pale amejengwa kitofauti. Alivyojengwa mara ya kwanza alisawiriwa kama mtu ambaye ni duni, hafai na hana msimamo. Lakini mwisho wa siku tunamuona huyu mwanamke vile vile sasa akimalizia amejengwa kama baadhi ya wanawake ambao wanachukua nafasi fulani na msimamo dhabiti, na mwisho wa siku wanafanya maamuzi ambayo yanasaidia jamii nzima kijinsia.
Naam, bila shaka mwalimu, tukisalia pale pale pa mtiririko, huyu ni mwanafunzi ambaye sasa ameuelewa mtiririko wa Nipe Nafasi.
Naam. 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 Mm, mm.
Sasa kuanzia hapo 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 anastahili kuangazia ni nini dhamira ya mwandishi.
Mm. Mm, mm, mm.
Je, mwandishi alikusudia nini kwenye hii hadithi?
Mm. Mm.
Mwanafunzi aangalie na aangazie kipi?
Rahisi sana, vitu vitatu vikuu.
Naam.
Jambo la kwanza, mwandishi anataka kuonyesha jinsi ubabe dume ulivyosheheni katika baadhi ya mataifa ya Kiafrika.
Jamii zetu pia, naam.
Naam, kwa sababu ametoka Kenya, anazungumzia Afrika nzima. Kuna Swaziland imetajwa, Lesotho, kuna Afrika Kusini.
Lesotho pale na Afrika Kusini.
Kwa hivyo na sisi tupo Kenya. Kwa hivyo amejaribu kuchukua mtazamo wa jamii nzima ya Kiafrika. Kwa hivyo ubabe dume umesheheni katika mataifa mengi ya Kiafrika. Hilo ni kitu cha kwanza ambacho alijaribu kuonyesha. Jambo la pili, alijaribu kuonyesha nafasi ya mwanamke, kwamba mwanamke vile vile anaweza kujinasua katika haya masuala ya ubabe dume, na mwanamke akichukua msimamo dhabiti, mwisho wa siku atakuwa mtu ambaye amejenga jamii nzima. Na tatu vile vile ni kuonyesha dhana ya umaskini na namna umaskini unavyolemaza familia nyingi. Huyu msimulizi anasimulia mamake alivyoshindwa kulisha familia yake ya watoto ngapi? 7. Ameamua kutoka kwenda kwa kina mume kwa sababu ya mateso ambayo anapitia pale. Mume alitoka akaenda migodini Afrika Kusini, hatumi pesa na ana familia. Kwa hivyo kuna dhana ya umaskini, kuna dhana ya ubabe dume, na vile vile mwanamke kuchukua nafasi ya kupigania haki zake na mwisho wa siku kubadilisha jamii nzima. Hivyo vitu vitatu. Naam.
Kwa hivyo mwanafunzi, kikubwa hata mimi naangalia, unapoangalia safari yake ya hawa wahusika ama huyu mhusika, unaona barabara mbovu na kadhalika, vitu kama hivyo.
Mm. Naam. Mm. Mm, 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 mm.
Kwa hivyo umaskini unajitokeza moja kwa moja.
Umaskini unajitokeza wazi kabisa. Naam. Mm.
Je, Nipe Nafasi ni hadithi inayofaa ufaafu wake?
Kabisa. Na mwanafunzi vile vile ukisoma Nipe Nafasi, lazima uwe na tunasema mtazamo wa ndani. Usiangalie tu nipe nafasi, nipe nafasi. Nadhani tukifanya tafsiri ya moja kwa moja nipe nafasi katika Kiingereza ni give me a chance.
Bila shaka.
Nasikia wale jamaa kama kina Palinyanga ambao hawakuwa na mistari sana, walikuwa wanasema tu give me a chance, nipe nafasi. Sasa mtu anajiuliza nafasi ya kufanya nini? Wewe mchoraji unataka kufanya nini? Hawezi jieleza kikamilifu. Lakini nipe nafasi kifasihi sasa, usiangalie mtazamo wa nje kwamba nipe tu nafasi nifanye kitu fulani.
Kifasihi sasa.
Haja hauna mahali moja kwa moja nafasi inajitokeza. Lakini ukiangalia msimamo na kauli zake mamake Kazili na ule mkondo aliochukua mamake Kazili, utaona kwamba anaangazia nipe nafasi, nipe nafasi, nipe nafasi. Kuna wazee pale pia vile vile. Wale katika kile kikao, wale wazee na wanaume ambao walikuwa wanakerwa na huyu mwanamke, huwezi niambia kwamba walikuwa wameketi tu wanahisi vizuri. Walitamani nafasi ya kumshika huyu mwanamke ambaye anaongea mambo ambayo ni ya kipumbavu kulingana nao, hata umpige.
Kweli.
Kwa hivyo kulikuwa na nafasi ile. Lakini sasa swali ni je, hoja utaziandika vipi? Nipe nafasi, na una hoja kama ngapi? Mimi namwambia mtazamaji kwamba unaweza ibua hoja kama takriban 10 na katika ufaafu anwani nipe nafasi, kwa sababu mamake Kazili anakata kauli. Anakata kauli ya kutoka kwenda wapi? Kwenda kutafutia watoto wake lishe bora na vile vile matumaini katika maisha, kwa sababu nyumbani pale alikuwa ameshindwa. Na ndio maana alivyoenda kule kwa wakwe zake alikuwa anajaribu kuongelesha ndiposa wamuelewe. Kwa hivyo kauli hii inaonyesha kwamba alitaka nafasi. Alitaka nafasi ya kujiendeleza na kukwamua familia yake.
Na kusitiri pia jamii yake.
Ndio maana nipe nafasi. Kando na pale unazungumzia yule jamaa aliyekuwa anaongoza kile kikao, nisahau kuambia wanafunzi, anaitwa Matweba. Matweba ndio nduguye mkubwa huyu Moshe ambaye anafanya kazi migodini. Kwa hivyo alipopokewa kule nyumbani, alipokewa na huyu Matweba. Huyu Matweba ndiye alikuwa anaongoza ile familia na kile kikao ambacho kilikuwa kinaketi katika kraal kuzungumzia masuala ya nani, ya huyu mamake Kazili. Kwa hivyo ukimwangalia huyu Matweba, Anajaribu kumkandamiza ama anajaribu kumnyima nafasi. Unajua nipe nafasi, mtazamaji, fasihi lazima uwe na akili. Nipe nafasi ni pande mbili. Iwapo huyu mwanamke alinyimwa nafasi, inaweza kuwa bado anajaribu kusema nipe nafasi. Kwa hivyo angalia vile vile anavyo, naam.
Kwa sababu ya hatua ya kutoka huko alikokuwa kwenda ukweni ni kutaka hiyo nafasi.
Naam. Kutaka hiyo nafasi, na alipofika huko na wanamkalia ngumu, inamaanisha pia anataka nafasi. Kwa hivyo nipe nafasi pia unaangalia pia wale watu ambao wapo karibu na yeye wanavyomshughulikia, pengine kama ni kumdhalilisha na kujaribu kumfinya katika jamii, anaomba nafasi. Kwa hivyo Matweba yule anapomwambia kwamba wewe kama mwanamke haukufaa kuja hapa bila ruhusa mmeo, inamaanisha kwamba Matweba anamnyima mama Kazili nafasi.
Nafasi.
Nafasi ya moja kujikwamua kwa matatizo. Anatakaje aombe ruhusa mmewe wakati yeye hana chakula, watoto wake wanakaa njaa, na anataka yule yule mwanaume ambaye anamdhalilisha ndio baada apeane nini ruhusa yeye kutoka. Kwa hivyo unaona kwamba amenyimwa nafasi.
Na pia mwalimu, ufaafu nafikiri kutokana na namna nilivyokusikiliza kwa makini ni kwamba nipe nafasi inaweza ikawa hadithi faafu kwa sababu mwishowe au mwishoni basi tunakuta sasa nafasi anayo tayari ashapewa
Naam. Ehe. Naam, kweli kabisa. Nafasi alipewa. Ndio maana tunasema unaangalia vile vitu ambavyo vinanyima nafasi na vile vile kupeana nafasi.
nafasi.
Kuna sehemu pia vile vile Mama Kazili alisema kwamba iwapo atapewa nafasi, anataka nafasi ya kusomesha watoto, anataka nafasi ya kupata chakula na riziki ya kuwalea hawa watoto katika kujieleza katika kile kikao. Kwa hivyo inamaanisha tayari anayo nafasi.
Ndio hiyo sasa.
Ndio maana anaomba nipe nafasi. Vile vile katika kikao kile Mama Kazili alitaka apewe nafasi ya kujieleza. Kumbuka yeye ni mtu ambaye ametuhumiwa. Wajua katika sheria za nchi tunasema kila mtu ana haki ya kuzungumza katika kotini. Kwa sababu naam, tunasema kwamba ni freedom of expression, kwamba hata iwapo nilikuona ukiua na niliona na macho yangu na ni ukweli uliua, bado unapewa nafasi ya kujieleza.
Ndo freedom of expression hiyo. Lazima ujieleze, naam.
Na ndio maana katika kikao kile anapewa tuhuma nyingi sana. Moja ya kwamba yeye haheshimu mila na desturi, pili amheshimu mmewe, tatu aheshimu wale wanaume wote au jinsia ya kiume pale. Na mwisho kabisa vile vile anawafundisha wale wanawake katika jamii ya Belo tabia ambazo hazifai.
Fine, naam.
Sasa inamaanisha kwamba alikuwa anataka nafasi, na ndio maana hakunyamaza. Kinyume na yeye kuketi na kusikiza tu, aliamua kupigania hiyo haki, na ndio maana anaomba nafasi. Kwa hivyo unasema kwamba mamake Kazili anachukua nafasi ya kujitetea na kutetea haki zake kama mwanamke wa kisasa katika jamii hii ya Belo. Kwa hivyo wakati unaangalia anwani nipe nafasi, jambo la kwanza angalia matukio. Ufaafu wa anwani hutokana na matukio ambayo yanajitokeza katika kazi ya fasihi. Usiangalie tu anwani peke yake, angalia yale matukio, na matukio ni changamano. Kwa hivyo lazima ujaribu uangalie pande zote. Kila mhusika ambaye amehusishwa katika kazi hii ana sehemu fulani, kuanzia kwa Matweba yule, huyu mamake Kazili, wale wanawake katika sehemu hii, Moshe mwenyewe, na hata mamake Moshe, yule nyanya yake msimulizi ambaye alikuwa anatumiwa pesa na hapeani. Kwa hivyo unaona sasa, nipe nafasi. Huyu mwanamke vile vile amemnyima nafasi kwa sababu anatumiwa pesa na Moshe, naam, na hapeani hizo pesa.
Na hastahili kweli, hastahili kabisa.
Na vile vile nafasi, nipe nafasi pia inaweza kuwa inafinya pia Moshe. Unajua fasihi ni kufikiria, kwa sababu Moshe ameoa mke wa pili. Huyu mwanamke analalamika sana, huyu mamake Kazili. Lakini kulingana na jamii hii kuwa na wake wawili si tatizo. Kwa hivyo vile vile inaweza kuwa Moshi pia alichoka na anataka apewe nafasi na huyu mwanamke ya kutafuta mwanamke mwingine kihalali, kwa sababu hafafinywi na jamii, sheria ya jamii inamruhusu. Kwa hivyo hii nipe nafasi ni anwani faafu kwa sababu ya matukio ambayo yanajitokeza pale, na ulivyosema, mwisho wa siku anapata nafasi, na kupata nafasi yake ile anapata kazi au ajira, anahakikisha kwamba sasa kuanzia hiyo siku anatunza familia yake.
Anapata nafasi sasa. Pata kazi, naam.
Kwa hivyo alipata nafasi mwisho wa siku.
Bila shaka. Naam.
Naam.
Natumai wanafunzi au mpenzi wetu tu wa lugha ya Kiswahili, mtazamaji wetu, nazidi kujifunza na kujifundisha mawili matatu kutoka kwa mwalimu Brian Witkins wa shule ya wasichana ya Kamusinga, kama sijakosea. Sijui kama huenda amepata nyasi, wengine wanasema chadi kiwiti, japo sitaki kufanya sije nikapigwa mbata bwana.
Naam, naam. Sasa nitatoa wapi jamani?
Hivi sasa mwalimu, nafikiri kufikia kiwango hicho hata baadhi ya wale wanafunzi ambao kidogo kwa namna moja ama nyingine wametuelewa sawa sawa, wengine wameweza kuorodhesha baadhi ya maudhui Awali ukitaja maskini, samahani, umaskini, labda tu kwa manufaa ya mwanafunzi kama anaweza kupata baadhi ya maudhui.
Naam. Naam, naam, Maskini, naam. Maudhui makuu pale ubabe dume. Ukishaangalia ubabe dume, angalia nafasi ya mwanamke katika jamii.
Jamii, naam.
Na wajua fasihi kuna maswali ambayo huwa yanajulikana yanajirudia rudia. Kuna swali fulani huwa linapenda kuulizwa sana. Mwanamke ametwezwa na kutukuzwa katika jamii ya NipeNafasi. Thibitisha. Unafaa utafute hoja za mwanamke kutukuzwa na vile vile utafute hoja za mwanamke kudhalilishwa katika kwa sababu kuna sehemu mbili, mwanamke amewekwa katika kiwango cha juu na vile vile katika kiwango cha chini.
Bila shaka. Ama kutelekezwa. Cha chini.
Kwa hivyo ni rahisi sana, jikite katika mwanamke mmoja tu huyu. Kila kitu ambacho alikifanya ambacho ni cha muhimu sana inakuwa ni kutukuzwa. Kwa mfano, anaonyesha kama mwanamke mwenye bidii, anaonyesha kama mwanamke ambaye ana msimamo thabiti.
Naam.
Mwanamke huyu ana ujasiri. Mwanamke huyu vile vile ni mwenye kusoma, mwisho alisoma. Mwanamke huyu anapata kazi. Mwanamke huyu amewajibika kwa sababu anatunza familia. Kwa hivyo kama tayari takriban tuko na hoja kama sita. Kwa hivyo unaangalia mwanamke nafasi yake pale, aidha ni nafasi ya juu, tunazungumzia maudhui ya nafasi ya mwanamke, kisha kutakuwa na ubabe dume na vile vile kuna umaskini. Lakini kwanza nimesema tushughulikie ili suala la nafasi ya mwanamke katika jamii.
Jamii, naam.
Kuna ile nafasi ambayo ni hasi, si chanya. Mwanamke amesawiriwa vipi? Wale wanawake wote wa Belo pale walivyokuwa wameketi, unaona wanadunishwa na wanarejelea kigezo cha maandiko matakatifu katika Biblia kwamba Biblia imesema mwanamke amheshimu mwanamume.
Bila shaka. Mumewe.
Na lakini sasa unajua hili swala la dini pia vile vile. Kuna watu ambao wamependa kusoma, wanasoma sehemu fulani au fungu fulani bila kukamilisha. Kwamba anachukua sehemu kidogo tu. Ndio wamesema mwanamke amheshimu mume. Lakini Biblia yenyewe bado imesema mume naye awajibike.
Bila shaka.
Ahakikishe kwamba familia yake imetunzwa. Ukimwangalia Moshe, yule jamaa mwenye kuchimba migodi kule Afrika Kusini, hatumi hela, watoto wanakufa njaa. Kwa hivyo inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba mume pia vile vile hajajukumika katika majukumu yake. Lakini jamii haioni hiyo. Jamii inaona tu mtazamo wa mwanamke kuwa kaidi na kutofuata maagizo. Na mwanamke ni adui ya mwanamke. Hiyo sifa ni sifa ambayo ni hasi, si chanya, lakini bado nafasi yake kwamba mwanamke siku zote ni adui ya mwanamke.
Hasi.
Leo hii tukisema tunapiga kura, nina uhakika tukimwona mwanamke ambaye ni mchapakazi, wanaume watapiga kura bila kushurutishwa na hawatakuwa na ugumu wote. Mwanamke ndiye ataamka wa kwanza na aanze kusuta huyo mwanamke.
Lakini
Unaona sasa?
kwanza kumpiga vijembe jembe tena.
Naam. Kwa hivyo unaona huyu mwanamke alikuwa anatetea wanawake wote. Na ndio maana kuna sehemu ya wanawake ambayo ilikuwa inamfanya ni inamuunga mkono. Kwa wakati mmoja bado huyu huyu mwanamke bado anasutwa na wanawake wengine. Wale wanawake tena wenye umri wa makamu ndio walikuwa wanamsuta. Kwa hivyo wanawake wamesawiriwa kama adui wa wenyewe kwa wenyewe, kwamba mwanamke ni adui ya mwanamke. Hiyo ni nafasi ambayo ni duni. Na vile vile mwanamke amesawiriwa kama mtu mwenye kuzaa tu. Kwa sababu kuna sehemu fulani kauli ambayo ilisema kwamba walimleta kutoka Switzerland kwenda Lesotho kwa sababu ya kutengeneza watoto. Nataka utafakari kwamba huyu mtu alitolewa Swaziland akaletwa Lesotho ili awatengeneze watoto. Tena yule jamaa alisema Matweba huyo, hata jina lake Matweba. Unajua na Matweba Tweba huyu tu. Matweba anasema kwamba wewe uliletwa kutoka Swaziland hapa Lesotho kutengeneza watoto ambao sasa unawaua. Wale mtoto aliaga yule. Sasa anasema wewe umebadilisha nia yako. Kazi yako ilikuwa kutengeneza watoto, unaua watoto wale ambao unafaa kutengeneza. Kwa hivyo wamedunisha mwanamke kwamba nafasi yake ni kutengeneza watoto tu. Kwa hivyo unaangalia baadhi ya hoja nyingi, hoja zipo nyingi sana.
Kwa sababu anapewa lawama tu kwamba amemuua, ile hali hawajauliza kiundani kwa nini alikufa vipi, akawaelezee.
Naam, haja naam.
Kwa hiyo nafasi hiyo kweli imedumishwa tena nafikiri na hafifu kiwanda.
Sana.
Naam.
Kisha pia vile ukiangalia yale mazungumzo ya wale jamaa pale. Wakati huyu mwanamke mamake Kazili alivyokuwa amefika pale, wanasema kwamba yeye anafaa aombe nafasi. Kwa hivyo mwanamke amechukuliwa kama mtu ambaye hawezi akafanya maamuzi. Lazima maamuzi yale yadhibitishwe ama apewe idhini na mwanamume.
Aha.
Kwa hivyo unaona nafasi ile pia vile vile amedunishwa. Kisha maudhui haya ya nafasi ya mwanamke yatakusaidia kupata na maudhui ya Ubabe dume. Sasa vile vitu ambavyo wanaume wanafanya kwa kujinufaisha na kuwakandamiza wanawake ni majibu taasubi ya kiume.
Nafikiri ubabe dume ndo taasubi ya kiume.
Naam, aidha ubabe dume au taasubi ya kiume. Nadhani kwa Kiingereza ni tunasema male chauvinism, kitu kama hicho. Kwa hivyo kuna ile ubabe dume na au vile vile sema inaitwaje ile, nimesahau tena. Kuna ubabe dume au taasubi ya kiume.
Taasubi ya
Sasa vile vitu ambavyo wanaume wanafanya katika jamii hii ya Nipe Nafasi ambazo zinakandamiza wanawake ni majibu katika ubabe dume. Kwa mfano, katika jamii hii mwanamke hawezi akafanya chochote bila idhini ya mwanamume, lazima apate kibali kwa kuomba ruhusa.
ya mwanamke. Na hivyo hivyo vile vile wananikumbusha kwa sababu wakati amefika huko huko akina Madwebeni na mama sema Madwebeni na Matweba sio, wanamuuliza wewe ulikuja hapa vipi hivi, mmeo ana taarifa za ujio wako?
Na Matweba. Naam. Vipi? Naam. Naam.
Kwa hiyo ishara tosha kwamba kila hatua anayoipiga yeyote wa jinsia ya kike basi lazima itokane ama ithibati itokane na kwa nani? Kwa mume. Hiyo pia ni taasubi ya kiume bila shaka.
Alafu vile vile kuna kitu ambacho unazungumzia matumaini. Matumaini pia ni nafasi hasi. I mean, si hasi, chanya.
Chanya.
Chanya kwa sababu ukimwangalia mamake Kazili alikuwa na matumaini. Kwa hivyo mwanamke vile vile ni mwenye matumaini. Mamake Kazili anatumai kwamba hata siku moja atahakikisha kwamba watoto wake wana nafasi sawa na watoto wengine na atawatunza. Japo sasa hivi tunavyozungumza hana chochote. Lakini yale matumaini ndio yalimzalia bidii na mwisho akafanya nini? Akapata kazi. Kwa hivyo mwanamke ni mtu mwenye matumaini kwamba unajua kinyume cha kukuwa na matumaini inaweza kuwa kutamauka. Kuna wale watu ambao wanakata tamaa kwenye maisha.
Ikutamauka
Iwapo umekata tamaa, tunasema umetamauka. Sasa kuna maudhui ya umaskini. Na ukiangalia umaskini unajitokeza wazi. Mamake Kazili vile vile walivyokuwa wanaenda, walikuwa wamevaa marararo. Na ndio maana ile baridi vile vile ilimwathiri yule mwanawe akafa kwa sababu ya marararo alikuwa amevaa, hawakuwa na njia ya kujistiri na kadhalika.
mwanawe akafa na
Kwa hivyo taswira inayochorwa na mavazi waliovaa watoto wake mamake Kazili, akiwemo Mkathumani yule aliyeaga, inaonyesha ama inatoa taswira ya nini?
aliaga na
Umaskini. Vile vile msimulizi anadai kuwa
hata kupanda gari mkweche kuonyesha kwamba
naam, na vile vile ikafika sehemu fulani hawana mbele wala nyuma, umaskini. Kwa miaka miwili kuna kitu ambacho kilijitokeza pale wakati waliletewa nyama, wakati walikuwa kule waliletewa nyama, chakula kile cha jio nadhani walipewa nyama. Msimulizi anasema kwamba kwa takriban miaka miwili alikuwa hajala nyama. Kwa hivyo huo ni umaskini. Kuna watu hata siku tatu haiwezi ikaisha.
sababu si jambo la kawaida.
Kila nasikia anakula wiki moja nyama mara nne.
Ana ratiba ya kula nyama kama si ya kuku basi ya mbuzi, kama si ya mbuzi ya ng'ombe.
Mara nne. Uone. Unajua watazamaji wengi najua wajui Hiran. Hiran ni mtu tutafika hapo siku moja sisi pia. Tutakuwa pale. Kuna vile vile nadhani mauti, nilikuwa nimesahau kuna maudhui ya mauti.
Naam, vifo naam.
Kwa sababu Mkathumani yule mtoto mdogo aliaga. Kwa hivyo kama aliaga yule Mkathumani, unaweza sema kwamba kuna mauti pale kwa sababu mwisho wa siku aliaga. Yeye kutaka kupelekwa kuzikwa nyumbani kule bado ni mauti, majanga yale yaliyowakumba.
Yaliyokuwepo
Naam, nadhani ni hayo tu katika maudhui.
sehemu ya maudhui.
Naam.
Naam, kwa hivyo labda nafikiri tutakuwa tumesalia na sehemu mbili, wahusika na labda mbinu za lugha.
Na wahusika, wajua mbinu za lugha ni kwanza kabisa mtazamaji, mbinu za lugha mimi sizungumzii sana kwa sababu ni zile zile.
Labda wahusika kwa sababu zipo zinajitokeza tu zile zile tena, naam,
Unafaa ujue, ukishajua kwamba kuna mbinu ya methali, wakati unasoma kazi utaona methali ni mbinu. Iwapo unajua kwamba kuna mbinu ya kinaya, kinyume cha matarajio, unafaa utafute kule ndani. Matumizi ya nidaa, ukiona kuna alama ya hisi imetumika utajua ni nini? Ni nidaa. Kuna taswira, ukisikia kuna mtu amehisi, aidha anahisi, anasikiliza, anatazama, taswira oni, taswira sikivu, taswira hisi na kadhalika. Kwa hivyo kuna masuala fulani huwa tuzungumzii kila wakati, zinajitokeza wazi.
kwa sababu vinajitokeza ni mwanafunzi kutoa tu mfano sasa.
Tashbihi, unajua naam, ulinganisho wa moja kwa moja ni stiari au jazana. Kuna tashbihi wa matumizi ya kama, kwa mfano alionekana mithili ya.
Jazanda sasa
Sasa ukishaona hivyo utajua tu ni nini. Kwa sababu tukianza kuzungumzia inamaanisha tunafaa tuchukue kitabu tuanze kusomea tukitafutia mbinu za uandishi, kuambia hapo mtazamaji unaona sasa hiyo ni tashbihi na haita.
moja kwa moja. Kweli kabisa, naam.
Na ndio maana siku hizi tunaangalia ufaafu anwani, tunaangalia dhamira, lengo, mtiririko.
Na labda kutokana na muda wetu unaotupa kisogo, labda tukitamatisha na wahusika
Naam. Naam, wahusika si wengi pale. Kuna wahusika wangapi? Kuna mamake Kazili, alafu kuna vile vile yule mzee Matweba. Hao ndio wahusika tutaangalia sana, kwa sababu hata Moshe yule hajazungumza popote, lakini unampatie sifa kwa sababu unaangalia vitu ambavyo alikuwa anafanya.
bila shaka.
Lakini ukimwangalia huyu mama Ambaye ni mamake Kazili ni jasiri.
Jasiri. Inajitokeza hiyo
Watu waliogopa sana mwanamke yeyote angejitokeza kuzungumza mbele ya wanaume, lakini unamuona anapigania haki zake. Vile vile ni mvumilivu. Kukaa na wale watoto, yeye kuteswa, kutotumiwa pesa, anatumiwa nyanyake, mamake, mkwe wake yule anatumiwa pesa, mama mkwe hampatii zile pesa. Kwa hivyo inamaanisha kwamba yeye ni mvumilivu, amevumilia katika ndoa, ni mwenye bidii, anafanya juu chini, akapata kazi, mwisho wa siku akaamua kutunza familia yake. Ni mwenye kupigania haki zake vile vile. Kuna watu baadhi yetu sisi huwa tunyamazi, ukikandamiza sisi tutaongea. Kwa hivyo huyu mtu ni mwenye haki. Kweli baadhi yetu sisi ukitukandamiza tukinyamazi tutazungumza. Kwa hivyo huyu mwanamke anapigania haki zake. Ni mwenye mabadiliko vile vile. Alikuwa anataka kuleta mabadiliko katika jamii hii. Jamii hii ambayo ilikuwa inawakandamiza wanawake na kunyima wanawake nafasi sawa na wanaume. Alafu uangalie pia vile vile umuhimu wa mhusika. Ni muhimu sana. Huyu mhusika yote ataendeleza maudhui. Atajenga wahusika wengine. Kupitia huyu mhusika amejenga Matweba yule kwa mfano. Amejenga huyu mmewe kama katili. Amejenga yule mama mkwe vile vile kama mtu ambaye hana hisani, hana huruma. Kwa hivyo atajenga wahusika wengine na vile vile mwisho wa siku atajenga maudhui na ataendeleza ploti. Kupitia ploti tunapata matukio. Kuna vitu fulani havingetokea iwapo huyu mhusika hangekuwepo.
kama hangekuwepo.
Naam. Kwa hivyo vitu rahisi tu, jua kwamba mhusika atajenga wahusika wengine, atajenga matukio katika kazi ile na vile vile atajenga nini? Maudhui. Alafu mhusika wa mwisho ambaye tunazungumzia ni Matweba. Matweba ni yule ndugu yake nani? Moshe. Moshe naye ambaye ni mumewe sasa nani?
Ambaye ni mumewe sasa.
Mama Kazili. Sasa huyu mhusika ni mtu ambaye tayari tumeshasema yeye anaendeleza ubabe dume huku. Kwa hivyo ana taasubi ya kiume. Hiyo ni sifa yake ya kwanza. Vile vile ana msimamo dhabiti. Baada ya maumizi yake alienda kwenye kraal. Kwenye kraal akafanya maamuzi. Maamuzi ni yale yale. Alivyorudi maamuzi bado ni yale yale.
Yale
Kwa hivyo ana msimamo dhabiti. Kisha ni mwenye hamaki. Alikuwa mtu ambaye anakasirika kasirika kila wakati. Kwa hivyo ana hamaki sana. Kisha ni mwenye kulinda mila. Mila zinakandamiza watu lakini amekataa, ameshikilia tu. Kwa hivyo ni mlinda mila. Umuhimu wake vile vile ni pale pale tu, anajenga wahusika wengine. Kupitia kwake tunapata maudhui ya ubabe dume, maudhui ya ukatili, maudhui mengi tu ambayo anajenga huyu mhusika. Na vile vile mwisho wa siku tumesema kwamba anaendeleza ploti. Wajua ploti ya pale Makongeni, yale mandhari ya Makongeni yanajengwa na hao wahusika. Na nafasi kubwa inachukuliwa na huyu Matweba kwa sababu huyu mhusika wetu Mama Kazili alipofika kule alipokelewa na nani sasa? Na huyu Matweba. Na Matweba alipompokea sasa akaanza kuchukua nafasi kubwa kama mhusika mkuu sasa katika yale mazingira ya Makongeni. Naam.
Na mpenzi mtazamaji, ndio vile basi kimekuwa kipindi chako cha Dawati la Lugha. Sehemu ya pili tumekuwa tukiangazia antholojia ya Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine, kisa chake Daktari Mtazamani Nipe Nafasi. Na mwalimu Brian Witkins ameangazia vipengee tofauti tofauti, maudhui, ufaafu, mwanzo wa mtiririko, ameangazia dhamira, ameangazia wahusika na wahusika wao. Naam, labda mwalimu, tukitamatisha kwa maneno mawili tu, ama maneno yako ya mwisho tukifunga funga, kwa sababu muda nao ndio vile tena.
Maneno yangu ya mwisho ni kwamba kwa wale wanafunzi wa shule ya upili, fasihi siku hizi imebadilika kidogo. Wajua watu wanasema fasihi ni lile somo ambalo linasaidia katika kujenga matokeo yake ya Kiswahili. Kwa hivyo wanafunzi wengi huwa hawakuwa wanajituma sana. Walikuwa wanaketi wanasema bora ni fasihi, sisi tutaenda pale tuandike fasihi, tutaangalia masuala ya sarufi, fasihi rahisi na kadhalika. Nawaonya kwamba vitu vinabadilika. Baraza la kutahini mitihani siku hizi karatasi hamna karatasi rahisi. Hata wale watu wa historia watakuambia siku hizi mambo ni magumu sana. Kwa hivyo jamani wanafunzi, sarufi, insha na fasihi yote yapatie viwango sawa. Wakati unadurusu, eka nguvu sawa katika hizi sehemu zote tatu.
Bila shaka.
Na haswa katika fasihi tunafanya vitabu vipya mara ya kwanza. Wale watahiniwa kidato cha 4 kuna Mapambazuko ya Machweo utatahiniwa, kuna Singu za Jadi wanafanya Chozi la Heri kwa mara ya mwisho katika riwaya. Na mwisho kuna hadithi, kuna mchezo wa kuigiza, hiyo tunaita tamthilia ya Bembea ya Maisha. Kwa hivyo jikite katika hivi vitabu, soma uelewe. Siku hizi wanatahini kuelewa kitabu. Na ndio maana unaona tukiwa hapa tunajaribu kukusaidia kuelewa mtiririko, kwa sababu usipoelewa kitabu na matukio hautajibu yale maswali. Siku hizi maswali ambayo ni maudhui ya kijumla hayapo.
Bila shaka.
Kwa hivyo lazima usome kitabu, Uelewe kitabu. Ni kazi rahisi tu. Usitake miongozo, soma kitabu tu. Elewa kitabu, alafu kila kitu kitakuwa sawa.
Naam, mtazamaji, ukasema kwamba ukitaka kujua bahari ilipo, aise, fuata mto kwenda.
Naam.
Kila siku ya Jumamosi, basi fuata mto huu. Bahari ni namna utakavyozoa alama nyingi kwenye mtihani wako. Ukitaka kupata vipindi hivi, usikose kutembelea ukurasa wake Mwalimu Brian Witkins wa YouTube, utapata makala haya. Hebu mtafute Papa Hiran Mugaisi, anaitwa Hiran Mugaisi kwenye YouTube, utapata maelezo haya na mengine mengi. Tafuta Kaka Fred YouTube utapata, West TV utapata. Kwa hiyo nia yetu basi ni kukuza lugha ya Kiswahili na kukupa ewe mpenzi mtazamaji.